Na afisa mkuu wa kituo cha Ruai amekamatwa na maafisa kutoka tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini kwa madai ya kuitisha hongo kwa washukiwa wanaozuiliwa korokoroni. Afisa mkuu mtendaji wa EACC Twalib Mbarak ameshtumu vikali kitendo cha polisi huyo akisema kwamba vijana wengi ndio huitishwa hongo humu nchini. Inspekta mkuu Duncan Ochieng anazuiliwa kwenye kituo cha polisi Kilimani hadi kesho atakapofikishwa kizimbani. Winfrey Owino ana taarifa kamili.
Ni baada ya kupokea malalamishi ya tabia ya kupokea hongo kutoka kwa umma ndipo maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC walichukua hatua. Jumamosi jioni walimkamata inspekta mkuu wa kituo cha polisi cha Ruai Duncan Ochieng. Ochieng anakabiliwa na kosa la kuitisha hongo kwa wanaozuiliwa korokoroni. Tume ya EACC ilianza uchunguzi baada ya jamaa wa mshukiwa mmoja kulalamika. Inadaiwa kwamba baadhi ya vijana walikamatwa Ijumaa usiku katika eneo moja la burudani mtaani Utawala. Waliamriwa kulipa uhuru wao kwa shilingi 5,000 kabla ya kuachiliwa.
Tume ya maadili bado inaendelea kupata malalamiko kutoka kwa wananchi, ambapo kuna visa vya vijana kushikwa shikwa ovyo ovyo na mapolisi ambao wanafanya doria usiku na mchana na kushika au na kuwatia ndani, alafu wale wale mapolisi wanawaambia wale vijana kuwa waambie na wazazi wenu walete kitu kidogo ndio mtoke, ama sio hivyo tutafungula mashtaka, na mashtaka haya yote ni ya kuzusha tu.
Tume ya EACC imekashifu vikali tendo la polisi huyo na kuitaka umma kupiga ripoti wanapokabiliana na ufisadi katika afisi zozote za umma. Vilevile amesema kwamba ni sharti washukiwa wote wanaotiwa mbaroni wawekwe kwenye rekodi.
Tumefurahi kuwa wananchi wakiona shida kama hizi waje kwa tume, na tume itapanga namna ya kuwashika hawa watu, hawa mapolisi ambao si mapolisi wote, lakini kunao mapolisi wengine ambao wana tabia hizi mbaya za kutaka kulaghai wananchi. Na kama hii kisa cha Ruai, hiki ni kisa ambacho yule ambaye alikuwa anaitisha hongo ni mkubwa wa polisi wa cheo cha OCS, ambao hii ni aibu sana.
Kwa sasa Ochieng anazuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Kilimani hadi atakapowasilishwa kotini Jumatatu. Winfrey Owino, KTN News.